Mtazamaji wa Mapi African Channel, uko na mimi Mapinduzi Mtembezi, na safari hii nimekuletea makala kuhusu aina fulani ya embe. Hii hapa, haya ni maembe yale ambayo yanaota kwa muda mfupi na yanaanza kuzaa kwa muda mfupi, miaka 3 yanaanza kuzaa. Sasa hapa nina bonge moja la embe, bonge moja la embe. Unaona ngoma hii? Bonge moja la embe ni kubwa sana, ni sawa tu, ni mengine yako huku, unaona haya hapa, haya hapa mengine haya hapa ni makubwa kweli kweli, yani ni makubwa kweli kweli. Nafikiri haya ndo ambayo inabidi mtu auziwe kama hili, manake inabidi kama ni kuuziwa ili, nafikiri inabidi liuzwe bukujero hivi, kubwa sana lakini ni yale ya muda mfupi. Changamoto yake ambayo nimeona kwa mwaka huu, lakini inawezekana pia kwa sababu sizingatii sana dawa, sipigi dawa kabisa. Kwa hiyo kuna wadudu, kuna maembe mengi hapa yana wadudu, mengine yako fresh, mengine yana wadudu. Kwa mfano hilo hapo limepasuka kabisa, utaona hili hapa limeiva, lakini pia limeliwa na wadudu upande mmoja. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu pia sijazingatia sana habari ya dawa, kupiga dawa au nini, niliacha tu yako nani yenyewe, ila kuna mengine yako vizuri, mengine no. Ngoma hii embe fulani hivyo, lakini upande mwingine inaonekana na wadudu. Kwa hiyo for this case, kwa ajili ya uchumi, labda mtu kama ukiamua kuotesha kama haya alafu ukazingatia kweli kweli, ukapiga dawa inayotakiwa kwa ajili ya kuondoa wadudu na nini, I think ni deal nzuri sana. Naona mti wake sio mkubwa, na huu mti una miaka, unaweza kuwa na miaka 19, 20, miaka kama 5 hivi. Umeshazaa mara kadhaa. Hii ni kama mara ya tatu ya nne. Kwa hiyo na sasa hivi kwa mara tatu ya nne tu, lakini unaweza ukaona matunda yake yalivyo mkubwa. Kwa hiyo ni in case kama ningezingatia nikapiga dawa nikafanya nini, pengine yangekuwa yako sawa kabisa, alafu yanakuwa hayana wadudu. Ila mengine yako vizuri. Kwa mfano hili unashika hili liko fit na limeiva. Kwa hiyo kwa ambao wanataka kufanya biashara, unaweza kaangalia option ya kufanya vitu kama hivi. Mapi African Channel tutaendelea kukuletea makala hizi hizi za kutokea hapa. Hapa tuna tunda lingine, hili ni papai ambalo ndo limezaa kwa mara ya kwanza. Hili ni la asili kabisa, ni papai la asili. Yenyewe sio la muda mfupi, ni yale ambayo anajiotea tu nyumbani miaka yote. Kwa hiyo na lenyewe lilikuwa lidogo dogo, sasa hivi limeanza kuzaa. Unaweza kaona mapapai yake sio makubwa sana, lakini kwa sababu ndo awamu ya kwanza ndio maana unaona yako madogo madogo, na kuna moja limeiva hapo. Sasa leo kwa sababu nimekula maembe sana kula maembe. Ndio napiga makala alafu nakula maembe. Ndio uzuri wa hii channel. Unapiga makala humo humo unapiga either ni msosi au ni matunda ni nini. Sasa kwa sababu ni matunda napiga humo humo. Kwa hiyo kesho nitakuja kula hilo papai. Kesho nakuja kula papai hilo. Kwa hiyo hilo tutaliongea zaidi kesho. Leo nimemaliza hapa. Maembe nimekula sana jamani. Yako hapa mengi unaweza kaona yako huku ya kutosha tu. Haya kule. Yalikuwa mengi, mengi yamedondoka chini. Mengi huku chini hapo. Unaona kuku amechezea humu. Yako humu chini mengine mengi tu yamedondoka. Kwa hiyo hii pia nafikiri ni kwa ninavyoona mimi, nafikiri kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara anaweza akainvest kwenye kuotesha haya maembe muda mfupi na atapata return nzuri tu. Sema mimi ndio hivyo, sijapata muda wa kuyazingatia vizuri sana. Nikipata huo muda nitakuwa milionea ama bilionea, ama pesa sio kila kitu. Ah, no, no, no. Pesa ni muhimu sana. Kwa hiyo tutaona tutafanyaje ili tupate hela hapa.
Tutaona cha kufanya ili tupate hela, yaani asiliwe na wadudu, yawe fresh, tuyapeleke sokoni tupige pesa. Kwa hiyo kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, na humu ni makala fulani ambazo huzipati sehemu nyingine yoyote, ni kutoka kwangu mimi Mapinduzi Mtembezi, ambaye napita sehemu ambazo watu wengi wa vyombo vya habari hawafiki, hawapiti kule. Mimi napita kule, alafu nitakuletea makala hizo na utaenjoy kwa kuona mambo kama haya. Ukitaka maembe andika kwenye comment unataka mangapi, kwa sababu haya yatadondoka tu, yatadondokea chini, yataoza. Hmm? Kwa kama unataka utalipia tu usafiri. Yamebaki nafikiri yatakuwa kwa haraka haraka hapo, kama mengi yashadondoka, mengine wamekula, lakini nayo yaona hapa inaweza ikafika kama 20 hivi roughly 20 30, kwa sababu kuna mengine upande ule, kwa kama 20 30. So ukihitaji niandikie comment hapo, unahitaji uko wapi, una hiyo nauli ya kulipia nikuletee mpaka huko uliko, kwa sababu wewe utalipia nauli tu. Hmm? Hapa ni Rombo Kilimanjaro, wilaya ya Rombo kwa Kilimanjaro. Kwa pale ulipo wewe utaniambia unataka mangapi, alafu utapiga mahesabu ya nauli, alafu nitakuletea. Sitaki hata kukutumia, nakuja nayo mwenyewe, sababu sina hakika sana kwenye kutuma, naweza katokea chochote njiani. Hata nikija nayo naweza katokea chochote, lakini kuna uhakika zaidi nikiyabeba mwenyewe na kuletea mwenyewe na kukabidhi mwenyewe, unakula mwenyewe nikiwa naona pale. Na mimi sitakula hapo kwa sababu tayari nimeshakula ya kutosha. So subscribe, andika comment, like kama umependa makala hii. Tukutane katika makala nyingine hapa hapa kwenye channel ya Mapi. Tunaanza na African content, tutapiga mpaka Ulaya content, tutapiga mpaka America content, tutapiga Asia content, tutapiga mpaka Australia content. That's it. That's it man. Na mnasemaje? Au kuna mtu anabisha? Nani anabisha? Kama anabisha nyosha kidole. Tutafika huko. Bye bye kwa sasa.